Wanahabari pia ni wateja wangu, msaada wa kisheria, na wanakuja kwa ajili ya masuala hayo ya ukatili wa kijinsia, masuala ya sextortion. Sextortion ni rushwa ya ngono, ipo kwenye newsroom, ipo. Uongo kweli au wanasingizia wanaokuja? Ipo kwamba ili uweze kuweza kupata upendeleo na hawa asilimia 90 ambao ndio news editors, lazima basi uwe na mahusiano mazuri na bosi, lazima uwe unatembea na bosi, lazima uwe, sio kwamba wote wanatembea nao, wanaokataa ndio wanaokuja kushtaki na tunaifanyia kazi, lakini wapo wanaokubali. Kwa hiyo kuna ukatili wa kijinsia kubwa sana kwenye newsroom. Sasa wanapokuwa wanakubali, mwisho wa siku atakuwa hana confidence kwa sababu ile nafasi au upendeleo atakuwa ameupata kutokana na mwili wake. Anayekataa anakuwa maintain dignity yake na heshima yake, lakini hapandi juu. Haupandi juu. Kwa sababu ili upande juu lazima kwa kuna mtu akukusemea kwamba se huyu anaandika habari vizuri sana. Lakini sasa huyu anatakiwa kukurecommend ndio huyo umemkataa. Kwa hiyo hawezi kukurecommend. Kwa hiyo mawili, either utoe mwili wako ushushe dignity au maintain dignity usipande juu. Kwa hiyo unaona wanawake wamebanwa mahali sehemu fulani. Lakini ni bora u maintain dignity yako kwa ajili ya heshima yako pamoja na heshima ya wanawake. Sasa other factors ni nasikia maana siko kwenye hiyo industry. Kuna discrimination ya kupata promotions, lakini pia kuna discrimination ya malipo kati ya mwanaume na mwanamke. Hii nimeisoma kwenye MCT study. Kwa hizo ni factors ambazo zinachangia. So what is the position of women? News industry imekuwa sana na mnajua imekuwa sana. Mimi nakumbuka mimi nilikuwa napenda kuwa mwandishi wa habari sana sana. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa inspired na kina Edda Sanga wale. Zamani sikuwa na Radio Tanzania, RTD. Kwa hiyo unasikiliza vipindi, unasikiliza. Kwa hiyo nilikuwa nasema mimi nataka kuwa mwandishi wa habari siku moja. Nataka niwe mwanahabari, niwe mtangazaji. Sio mwandishi wa habari tu, mtangazaji. Edda Sanga na mwingine alikuwa anaitwa Tekla Gumbo. Wa RTD. Kwa hiyo nilikuwa napenda niwe mwanahabari. Sijui ni divert vipi tu kwenye sheria. Ina historia yake ya siku nyingine. Lakini nilikuwa napenda. Sasa nataka nikukumbushe kipindi hicho ilivyokuwa na sasa hivi. Kipindi hicho kumbuka tulikuwa na redio moja, Radio Tanzania Dar es Salaam. Tulikuwa na TV haikuwepo mimi wakati nakuwa. Nyinyi mnasemea ITV, ITV mkuja baadaye. Sana mimi nimeshasoma, nishakuwa hata sijui nimeshafika shule ya sekondari na nakaribia kwenda A level. Lakini kulikuwa hakuna TV. Nakumbuka kulikuwa kuna Zanzibar, mtanikumbusha vizuri eti Zanzibar Broadcasting Corporation, eh? Ndio ilikuwa ya kwanza. Ndio ilikuwepo. Na pia TV tulikuwa hatuna, zile TV television si manyumbani tulikuwa hatuna. Tulikuwa kuna video, unachomeka video tape. Unaangalia video. Tape zile nzito nzito zile. Asha hawezi kujua hii kitu. Anasema he, ilikuwa hivyo. Unaweka video tape yako pale, unaangalia ngumi, Muhammad Ali anapigana na Bruce Lee. Mwenga mwenzangu anatambua. Kwa hiyo ilikuwa ni vile. Kwa hiyo sasa habari ilikuwa ni kwamba usikie Radio Tanzania umemaliza. Umemaliza. Gazeti, kulikuwa na magazeti ya zamani yale, Mzalendo, Uhuru nayo ya zamani, na baadaye Mfanyakazi. Safi sana. Mfanyakazi nakumbuka ilikuwa inatoka Jumatano na Jumamosi. Jumatano ilikuwa na rangi nyeusi, na Jumamosi na rangi ya kijani. Mimi nilikuwa napenda waandishi wa habari, ndio maana naambia. Kwa hiyo na babangu alikuwa ananitumia, babangu alikuwa mtumishi wa umma, ananituma kwenda kutafuta gazeti. Kama kilomita 1 hivi kutoka pale nyumbani. Ukanunue gazeti umletee asome.